Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Huna tiba, upumbavu na kuua.
You don't have any remedy, foolishness will kill you.
Unaambiwa sasa. Tusomee tena ndugu.
Pray for us again, brother.
Usitoke hapo.
I won't get out of that place because there's lots of foolishness
Maana upumbavu huko na uovu huko.
and wickedness is there also.
Usiwe muovu kupita kiasi.
You should not be wicked above your limit.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Haya hayawezi kwenda kwa mashauri waombewe.
Now you cannot go for counseling and be prayed because of these things.
Ukisha kushikwa sasa, wewe unakufa tu.
Once you're attacked, you just die.
Utakapelekwa hospitali ya sijui ya Uingereza utakufa tu.
Even if you're taken to hospital in England, you'll still die.
Unapimwa mbwa, hata hatuoni.
You'll be examined and they say, oh, no, we don't see
Hatuoni.
anything here.
Tujui shida yake ilitoka wapi?
I don't know where the problem comes from.
Maana ulivunja sheria zote.
Because you broke all the laws.
Ujiangalie leo,
Just look at yourself today.
umiracle mpumbavu,
Are you a foolish miracle member?
umiracle mwovu kupita.
Are you a wicked, exceedingly, exceedingly wicked miracle member?
Mashetani anakusukuma upite dunia nzima.
The devils are pushing you to overtake the whole world.
Na umepita kweli.
And you have really exceeded it.
Ukiona husikii mtu umepita.
If you find don't hear anybody, you must have exceeded.
Umepewa cheo na ibilisi.
You've been given a high rank by the devil
Maana yeye alikufa kitambo yeye.
because he died long time ago.
Hana cha kuokoka yeye.
There's nothing of salvation in him.
Ndio yuko humu
He's inside here,
kulazimisha mtu atende dhambi, atende dhambi mpaka apite.
forcing somebody to commit sin and go on commit sin until he exceeds.
Unasikia huyo ameenda.
Then you hear he is gone.
Hata ukaomba hakuna maombi nafanya kazi.
Even if you pray, there won't be any prayers that will work.
Kwa hivyo Mungu anaona ndugu zanguni yale yanaendelea mapori mapori humu na manyumba manyumba humu.
Therefore, God is seeing, my dear brethren, what is going on in the houses and in the bushes.
Ndio leta onyo kwa watu wake.
That's why he brings a warning to his people.
Usipite, usipite, usipite.
Don't exceed it, don't exceed it, don't exceed it.
Kona ishara usipite, usipite.
You see the sign that don't exceed, don't exceed.
Punguza mwendo wako, punguza spidi zako hizo.
Not reduce your speed. Speed, reduce your speed.
Utapata njia ya kutokea.
You'll get a way to get out through.
Usiwe na lazima kupita mahali hapapitiki.
You don't have to pass through a place that is impassable.
Watoto ambao hamsaidii baba zenu hata kufunga mbuzi,
Children, don't help your fathers, not even to tie a goat, even to tie one cow.
hata kufunga ng'ombe. Kumefika wakati mbaya.
You've come to a very bad time now.
Ukimwona mzazi wako ni mkali.
If you see your parent, yeah, he's so harsh.
Ni hii hali iliyoko duniani mbovu sana.
It's because of the reason this earth is so bad indeed.
Unamlazimisha akufanyie hili, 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 akununulie kiatu, akununulie nguo.
You force him to do this for you, this thing, and this thing, that he may buy a pair of shoes for you and buy clothes for you,
Maana uliona na rafiki yako juzi.
because you saw all those things with your friend recently.
Babake alikuwa na nguvu, mamake alikuwa na uwezo.
His father was strong enough to do that. His mother was powerful.
Wewe unalazimika uwe kama wengine.
Then you're forcing yourself to be like others.
Kwani nyumba yenu iko kama ya wengine?
Is your house the same as that one of others?
Si Yesu mwana wa Mungu alizaliwa hori ya ng'ombe?
Jesus, the Son of God, was born in the manger.
Naye ni mwana wa Mungu na akazaliwa hori ya ng'ombe.
And he is the Son of God. But he was born in a manger.
Mwisho akapewa jina lipitalo majina yote.
Finally, was given a name superseding all other names.
Kutotaka udhaifu ni hatari.
If you don't want weakness, you'll be in danger.
Kutotaka unyonge ni hatari.
Not wanting feebleness is very dangerous.
Utaona Mungu afanye kazi, maana hupendi yale ya kuokoa.
You'll find that God doesn't work because you don't like those things that can save you.
Hupendi kuonyeka, hupendi kufundishika, hupendi kukemewa,
You don't want to be warned, you don't want to be taught, you don't want to be rebuked.
hupendi kuambiwa muongo, hupendi kuambiwa mjinga kwa hili na upumbavu kwa hili.
You don't want to be said to be called a liar. You don't want to be told you're foolish here, you're ignorant there.
Kama asemaye ni babako ni mamako,
If the one saying this is your father or mother,
ni sawa,
it's all right.
uonyeke.
You cannot be warned.
Dada wa Mwanza juzi asema,
Manza's wife said the other day
mwanangu mmoja amevunjwa mguu na pikipiki.
that one of my children has his leg broken down by a motorcycle.
Nani? Saa ngapi? Asema usiku.
What time? I said at night.
Sijui alikuwa anaenda wapi.
I don't know where she was going to or where he was going to.
Mwenye pikipiki akamgonga.
He was knocked down by a motorcyclist.
Maana ni mlevi mwenye kuuza matumbako.
The child was drunk, was selling tobaccos.
Haya, mguu hivi unataka 5,000 upasuliwe uregeshwe sawa.
Now it's needed to have 5,000 shillings for the leg to be operated and be put into normal position.
Wanalia hizo 5,000 ziko wapi?
Now where's the 5,000 shillings?
Za kuunda mubangi huyu aende akaunde. Nikamwambia mwacheni mwanzo ikatwe mguu mara moja.
To repair his legs. They said, no, leave him alone so that that leg can be amputated much at once.
Aende kitafuta bangi na mguu namna hii.
Then he goes looking for opium with one leg.
Mbona ambua heri uende mbinguni na mguu mmoja
And he said, better go to heaven with one leg, other than going with both, and then go to hell.
kuliko kwenda na yote alafu uende motoni. Namwambia mama, unasikia?
I told her, do you hear that, mother?
Haya, muache kwanza,
Okay, leave him there first.
tutaomba Mungu afanye njia.
We shall pray to God to open up the way.
Mtu halali yuko msitu msitu humu,
One who doesn't sleep is always in the bushes.
msitu msitu
Always in the bush.
wako humu watu waovu.
They're in here, evil people, some more work to do.
Wewe unajificha ficha humu, ukionywa nawe unatoa elimu yako, na ukifundishwa hili, hiyo ndio kufanya hivyo ni upumbavu.
And you keep hiding yourself in here. If you want, you give out your knowledge also. If you're taught this, that thing that makes you be like that is foolishness.
Mpumbavu ameandikwa humu humu humu.
Here for a fool, written here.
Unasema hata ukamtwanga na kinu hasikii.
It says, even if you pound him with a pounding stick, doesn't hear.
Unamtia mwenye kinu,
You put him in the pounding stick and pound him, pound him.
upige kile kipwa bwa, useme amesikia.
You hit everything there. And you say he has heard.
Ni mpumbavu tena.
He remains foolish all the same.
Ndia beni ndia.
Real foolish indeed.
Ndia ndundu.
Very foolish.
Hii ndundu ni ndia ambayo imekomaa
This foolishness is very mature foolishness.
ya grade kabisa.
Graded, very highly graded.
Kidavida vangwa mkelu.
What do you call it, Davida? Mukelu?
Mukelu tena mukelu tena waputu.
Real Mukelu. Just too foolish.
Pamoja na putu ndani.
With togetherness and everything inside.
Ai! Hasiki.
He doesn't hear.
Hata kapata pesa leo hivi hivi.
Even if he gets money today, yeah?
Pesa ndizo hizi.
Here's the money.
Anapotea potea humu, akirudi ni yeye.
He'll get lost somewhere around here. When he comes back, he's empty-handed.
Akipata pesa tu umuoni.
Once he gets money, you don't see him.
Safari za Uingereza, safari za Nairobi, safari za wapi, asalimie kila mtu na kula kila michele na nini.
He starts traveling to England, he travels to Nairobi, he travels to other places. He'll visit everybody and eating every type of food that he can find.
Kesho enyewe
Tomorrow, he knocks at the door.
una nini?
What's wrong?
Hivyo nilivyo mimi hata na njaa kali wewe.
Oh, the way I am. Oh, no, no. And he's really in very hard hunger.
Njaa ya kijinga hivyo hivyo, wende ukakope.
Very foolish hunger. Also, want to go borrow something.
Ukakope vitu ambavyo hata huwezi kuvilipa kwa hilo tumbo lako la kijinga.
You go borrow things which you cannot pay for because of your foolish stomach.
Ujinga mpaka matumboni.
Foolishness up into the intestines.
Ukienda hotelini, haya haya haya, sijui njugu karanga.
When you go to a hotel, okay. I don't know, this is fried meat,
Karanga. Karanga, mchele mweupe na nini tena,
white rice, fried, what else?
mseto, Na mwingine pilao. Mtu mmoja anajaza kila kitu hapo.
One man heaping up everything there for him to eat.
Na iko ndizi ile na nini ndizi ile ya Uganda, iko na matumbo iko.
And you have those bananas also? You got bananas and okay, offal is there.
Na maziwa lala iko.
And how about sour milk? Oh yes.
Watu hao wakenda kukutana tumboni hawa unahara.
When these people meet in stomach, you go on diarrhea.
Unauliza na wewe ndizi ulikuja lini?
They ask, when did you come here, banana?
Na wewe matumbo ulikuja lini?
And you four follow. When did you come here?
Na wewe karanga nao ulikuja lini?
And fry, deep fry, how did you enter here?
Sasa mmeingiaje humu? Wana tumbo limechafuka.
And then the stomach is disturbed.
Oh, nimetiwa kitu.
Oh, something has been put into me.
Nimetiwa kitu na nani?
Who did that?
Na ni ujinga.
And it's foolishness.
Watu wamefilisika humu tena vibaya sana kwa sababu ya ujinga.
People are bankrupt in here, very badly indeed, because of foolishness, that's all.
Hukai tena ndururu.
You don't stay even with 5 cents.
Hukai.
You don't stay with it.
Mjinga hata ukampa nini jamani?
Whatever you give to an ignorant man, whatever you bless him with,
Hata ukambariki nini jamani? Hata ukamtengeza vipi?
however way you made him,
Huyu alipitishwa ni mjinga.
this one is just been made to be foolish.
Hasaidiki.
You cannot help him.
Hata nyi wenyewe mnajua.
In fact, you do know it yourselves.
Mwingine anasema nimeolewa na mjinga, nimeoa mjinga, nimezaa wajinga, nyumbani kwangu sina mtu mwerevu, ni nyumba za huzuni na masikitiko.
One says, I'm married to a fool. I got married to a fool. I've given birth to fools. There's no clever person in my house. They're very sorrowful houses and many sadnesses.
Ukaweka kitu kiholela kimeenda kuuzwa kitambo.
If you keep something just only like that, they sell it straight away.
Hamukai TV, hamukai radio.
No television, stay there. No radios, stay there.
Nyumba iliyo na mjinga, hata milango itang'olewa, usikie go go go.
A house with a fool, even the shutters will be removed.
Na mlango unaenda wapi?
Somebody, where's this shutter gone to?
Nataka kutia mpya, nimeona huko Mwembe Tayari.
I want to put a new one. I've seen it at Mwembe Tayari, okay?
Unaona Mwembe Tayari?
You see at Mwembe Tayari?
Unajua kule bondeni kuna wale Waarabu ambao wana
But then you have those Arabs
kuna design ya amu.
who have some Lamu type of designs.
Nataka tia mlango kama Walamu.
We shall put a door here that be like Lamu.
Oh.
Oh, I see.
Hapa hata mtu wa mlango wa Lamu hapo
There will be no door like that of Lamu there.
utaona magunia tu yanapepea tu.
You'll see sacks that are dangling down there.
Uliuzwa kitambo.
The door shutter was sold long time back.
Wanauza hata vitanda na magodoro.
They sell even beds and their mattresses.
Vilivutwa bangi vyote.
And they smoke opium out of all those things.
Mwisho utakuja kupigwa bei we mama. Unaona?
Finally, as the mother, you'll be auctioned.
Huyu ndiye mamangu.
This is my mother.
Anaitwa Mama Chacha.
Her name is Mama Chacha.
Bei yake ni nafuu tu.
I sell her very cheaply. What?
Wewe unaona unaotoa ujue. Uliliwa kitena, alikula kitambo.
You find people pointing at you, but he ate the money a long time ago.
Alikula kitambo.
He ate that money long time away.
Nyumba ya mjinga haikai kitu.
A house of a fool. Nothing stays there.
Haikai kitu ndugu.
Nothing stays there.
Kwa hivyo nawaomba wapendwa, tukiombea neno hili ndugu zangu,
Therefore, I ask you, my dear beloved, I'm telling you about this word, my brethren.
baraka ambazo tunazo, hata kubarikiwa kwa wajinga, fanikiwa kwa wapumbavu, kunakuwa hakuna maana.
The blessings that we have. But the blessings of fools, the being blessed of fools, it will be useless.
Hakuna maana.
It will be very useless.
Maana nayekwambia hata unashangaa mtu kama huyu
Because what I'm telling you, you're amazed that such a man, what is he saying?
anasema nini? Tumenunua kagari ketu kabovu,
We bought a junk of a car here.
Land Rover iko hapa,
The Land Rover is here.
ili kale kaliko kapya kakae.
So that whatever is new can stay.
Lakini kama ni ujinga,
But if it were about foolishness,
mchungaji mzima unatembea na vitu vya moshi moshi.
whole pastor moving around with very smoky cars. It's a junk of a car, this one. What?
Sasa kitu hiki hata ukaondoka duniani jamani, si uachie vitu vipya watu waharibu wenyewe.
Now then this thing, even if it depart from this earth here, what do you leave the new things to people? That they may spoil them on their own,
Wewe unatunza, unaitwa kutunza kule.
but you're taking care of them. It's called taking care of it.
Unavaa nguo mbovu mbovu, kumbe unazo.
You wear very torn clothes, but you got the nice ones, all right.
Unakula kitu hivi hivi, kumbe unavyo.
You eat lewd things, but still you have so much food, good food that you can eat.
Lakini wewe unaona ili kulipiga moto sasa unazunguka zile hoteli kubwa kubwa tu.
But you find, if you start this car, then you go through those big hotels,
Tena unakula huko gorofani huko juu.
then you eat up in the story house there.
Kesho unakanyaga mguu mtupu barabarani.
Tomorrow, you'll go barefoot and walking barefoot along the road.
Watu nashangaa.
People will be amazed, saying, what?
Unamuona huyu bwana?
You see this man? Oh, no, no, no.
Ni vile vigogo vilikuwa Miracle hivi.
This was a real man during those days at Miracle Church.
Na sasa mnaambia vigogo vilikuweko Miracle.
Now you say to me something that was there in Miracle Church.
Leo si vigogo, ni vibao.
Today it's not good, just a log somewhere.
Na ni ujinga.
And because of ignorance.
Mjinga hanywi chai tupu.
An ignorant man doesn't drink tea without any other thing to chew.
Hata ni maziwa yenyewe.
In fact, it's all milk there. Oh no.
Inachomolewa 1,000 ika change.
1,000 shillings will be moved, brought out to be changed.
Ikachukuliwa maamuri ambayo mafuta aliyokaanga hayo maamuri yana wiki nzima, hata imekuwa meusi.
Now they may take dumplings and the oil that fried the dumplings is one full week old, become very black now.
Maana huyo mama anachuma huyo.
God, this lady is just gathering well.
Mafuta yake yamekuwa meusi kutia maamuri humo tu.
Her oil has become very black, but she puts in the dumplings in there all the same, keeps on frying them there.
Na samaki zake tena ni hivyo hivyo.
And it's the same thing with her fish.
Hali mchunga paka kasamaki kalikotiliwa mafutani wiki nzima.
He doesn't eat vegetables, but fish that was fried, that was in oil, which is one full week old.
Yeah.
Yep.
Hey, ndugu zangu hapa.
Oh, my dear brethren,
Ndio utakuja humu hata sadaka inakushinda.
we shall come, you will come here without any alms at all.
Mjinga ushindwa na sadaka.
Any ignorant man cannot give out alms, not even tithe.
Anashindwa na zaka. Anashindwa hata kubariki mama mwanzilishi.
Is defeated to bless the founder mother.
Mwingine anasema anashindwa kumsalimia mama.
One says, I'm defeated to greet our mother.
Msalimia vipi?
How do I greet her? Yeah?
Ndio ukisema amen, yuko huko geti.
So when you say a man is already at the gate,
Ujinga unakufanya hata ukimbie watu wa Mungu
ignorance will make you run away from people of God who can bless you.
ambao wangekubariki. Sema mimi nikipata peni langu naenda mwambie mama shika.
You say, if I get my 10 cents, I'll go and tell our mother, here you are.
Unanijua mimi ni mtu tabu, lakini nimeamini utaniombea.
You know me? I'm in trouble, but I believe you'll pray for me.
Na hata kuombea kweli.
And she'll surely pray for you.
Mungu akakupe haja ya moyo.
For God to give you the desire of your heart.
Hilo tu, Mungu akakupe haja ya moyo.
May God give you the desire of your heart. That's just that.
Mungu anakupa haja ya moyo.
And God will give you the desire of your heart.
Amen.
Amen.
Jamani, ujinga una rangi nyingi.
Oh dear, foolishness has so many colors.
Ujinga una rangi nyingi.
Foolishness has so many colors.
Mimi niliombea sana, Mungu.
I had to pray for this thing very much. I say, oh God,
Kinachonisumbua ni ujinga.
but the thing disturbing me is foolishness.
Ni ujinga.
It's foolishness.
Maana baba hakuniacha masikini.
Because my father never left me poor.
Mali nyingi sana sana.
He left me with lots of wealth.
Missionary akaniambia kaa hivi, na kaa hivi, na kaa hivi.
And she told me, stay like this, and be like this, and be like this.
Sikusikia.
I didn't hear.
Nikashikana na kina Mwango hawa.
I went along with people like Mango.
Mwango huyu huyu huyu.
This Mango here.
Tununue gari mpya.
Let's buy a new car.
Tununue gari mpya.
Let's buy a new car.
Sisi tu watu wa mshahara, wewe weka ng'ombe moja moja, ng'ombe moja moja.
We are people who have salaries. Just keep your cattle there. One cattle at a time.
Kidogo.
After a little while,
Mwango akatokea ndio huyo.
Mango came out.
Kwamba sasa ile gari imepatikana, tuuze ng'ombe zote.
He said, now, the motor vehicle has been obtained. Let's sell all the cattle you have. What?
Tukaenda tukauza ng'ombe zote, boma yote fu.
We sold all the cattle from the homestead.
Nikabaki mimi sasa kusumbua mama mwanzilishi, kusumbua.
I remained alone, disturbing the founder mother.
Ng'ombe zimeenda zote.
All the cattle are gone.
Hiyo gari niliona.
Did I see the car?
Nikaacha mtu mwerevu, nikashikana marafiki ambao hata leo ukimwona nasikitisha
I left a clever man. I went together with friends who even today, if you see them, they're in sad state.
sana.
Very much so.
Nikasema kweli mimi nimedanganywa.
I said, truly, I've been deceived.
Nimedanganywa mzee, nimedanganywa.
I've been deceived, Mzee. I've really been deceived.
Nimedanganywa.
I've been deceived.
Kwamba hiki yapatikana leo na hicho utapata hiki.
To be told, this you can obtain this today, you can obtain this tomorrow.
Hayo magari yako kwa Mwango yako.
Are there any cars at Mango's place?
Sijui tulifanya kwenda kumchukua na kumregesha.
We had to take him from his home, bring him home and return him.
Mungu akatukumbuka kwa maombi ya missionary.
God remembered us through the prayers of missionary.
Tulikuwa hatuna magari, leo sisi tunayo.
We didn't have any motor vehicles. Today we have got them.
Kuwa mbele si kitu.
Being in front is nothing.
Kuwa mbele si kitu.
Even being ahead is nothing.
Unaweza kuwa mbele na ukawa mpumbavu
You can be ahead and remain foolish there.
na ukawa muovu,
And you become wicked there.
hata hutakufa.
You won't even die.
Wengine hutakufa, utakufa kimaisha.
Some people don't die. You'll die in your life.
Si kuna kufa kwa kuzikwa na kufa kimaisha.
There's this death that can cause you being buried, but this another which you cannot be buried.
Huko humu hata ukielezwa huelewi, ukifundishwa huelewi.
You're in here, but if you're informed of anything, you don't understand. If you're taught, you won't understand.
Umekufa kiakili, umekufa kiufahamu, umekufa kuelewa, umekufa kuamini, umekufa kufata, umekufa kuongezeka.
You died in the brains. The know-how is also dead. Understanding is also dead. Believing is dead. Following is dead. And the increase of anything is dead.
Mtu gaidi gaidi tu, hata hujui uenda wapi.
You just a gangster without knowing where you're heading to.
Umekufa kifo hicho.
You have had that type of death.
Kuna shida isipate mtu.
Isn't there a man who cannot get any problems?
Uuze ng'ombe, uuze muji, na muji umepata kwa imani, utapata muji upi kwa imani tena?
You sell cattle, you sell the home. You got that home by faith. Now, which home will you get again by faith?
Muulizeni ndugu Moses yuko hapa.
Ask Brother Moses is here.
Moses nani?
Which Moses is this?
Alitoka huko Kisumu.
He came from Kisumu.
Huyo huyo. Alitoka Uingereza yeye.
He came from England.
Huyo akaenda huko kwao.
He went to his home.
Akasema Rokamano, umekuja Jaduong.
I said, now the old man has come.
Wa?
Huh?
Kule ukionekana umetoka Mombasa,
When you're seen there while coming from Mombasa, then they'll befriend you.
basi wanafanya urafiki. Msungu umekuja leo,
They say, the European is coming today.
tulikuombea uje salama, sasa umefika.
We pray for you to come back here safely. Now we have arrived.
Angalia sisi tumetoboka makoti yetu, hatuna kashati moja.
Look at our cost, they're all torn.
Wanakuramba
They lick you up completely.
kasukari kidogo tu tupatie, tuonje, ili na sisi tukubariki.
Just give us some little sugar that we may lick, may test, that we may bless you also.
Nyanya anatoka huko na huyo anatoka huko, unapewa cheo msungu.
A grandmother will come from this end, and this one comes from this place. You're given a rank of a European.
Mwezi ukiisha, ukishamalizika, wamekurudia tena,
At the end of the month, once you're completely finished, they start jeering at you.
amekuwa hata fadhali sisi, wanaimba sasa.
They said, he's worse than we are. They'll sing now. Look at him.
Amekuwa ni mjinga hata fadhali sisi.
He's become worse than us. What?
Hata ametoka Uingereza.
That's come from England now.
Wapi?
Where?
Kuna Mwingereza anakuwa namna hiyo?
Is there any Englishman who can be like that?
Hii mtu narogwa bwana.
This man has been bewitched, man.
Akaja hapa juu.
He came here just recently.
Akaja hapa.
He came here.
Ndio namuona hata leo.
That's what we find him today.
Alikuwa hana watoto.
He had no children.
Dada alikaa muda mrefu sana.
But the wife stayed for a very long time indeed.
Watu wakasema mengi, mengi, mengi.
People said so many things, so many things, so many things.
Leo ana ndume zake hapa, amepata hapa kwa Mungu wa mama mwanzilishi. Ana watu.
Today is God his children through the God of the founder mother.
Kuna wengine wamejiingiza humu.
The some have got in here.
Ukishika neno la imani, neno la umoja, neno la kutambua mama mwanzilishi, hawataki.
If you get the word of faith, word of unity, what to recognize the founder mother, they don't want it.
Ni wajinga hawa, usifuatane nao.
These ones are ignorant, don't follow them.
Wanataka wakutie ujinga wao.
They want to put their ignorance into you.
Mjinga gani atainuliwa?
And what fool will ever be uplifted?
Yuko mmoja anasinzia kule.
This one slumbering there.
Unajua amekesha kuumwa na umbu.
Maybe he's been bitten by mosquitoes all through the night.
Wana vita na ile neno kuinua.
They're at war with this one, uplifting, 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 giving up to God.
Kuinua, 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 kutolea Mungu. Wana vita nalo.
They're at war with it.
Wanasema upate wapi?
They say, where do you get this thing from?
Upate wapi?
Where do you get it from?
Kwani watawacha kuongea hao?
Will they stop talking?
Hawa ni kazi yao.
That's their work.
Wanataka kufanya watu masikini.
They want to make people very poor.
Ni lugha za kijinga hizo, ziache.
Those are foolish languages, do away with them.
Ziache.
Leave them.
Mtu mmoja alijenga kanisa bwana.
One man built a synagogue.
Kuonyesha anapenda taifa.
Showing he loves the nation.
Akajenga kanisa.
He built a church.
Kule kupenda peke yake.
Just by loving alone.
Tumalize na Warumi 8:28.
Let's finish up with the book of Romans chapter 8 verse 28.
Lile pendo peke yake, kupenda haya yafundishwayo haya, hayo yasikiayo leo haya, ndiyo yanafungua baraka zako.
Just the love alone, loving what is being taught, or the ones you hear today, these are the ones which will release your blessings to you.
Kwa nini ufwe bila wakati wako?
Why should you die before your time?
Mungu anakuuliza kwa nini ufwe kabla,
God is asking you, why should you die before your time?
kwa nini ufwe kabla wakati wako?
Why should you die before your time?
Ufwe kimasikini,
You die very poorly.
ufwe kimasikini kabla wakati wako.
You die very poorly.
Warumi 8:28.
Romans chapter 8 verse 28.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake.
And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose.
Makosa yako na dhambi yako yako hapo,
Your transgressions and your sins are right here.
yako hapo ndugu yangu.
They're there, my brother.
Mimi nilipoona mbele sina,
When I saw I was destitute, nothing behind,
nyuma sina, Mungu alisaidia kutambua hili neno hili.
God helped me to recognize this word.
Usitake kuambiwa mazuri.
I should not want to be told nice things, no.
Umudhambi
You're a sinner.
Musa, wewe kinachokusumbua una roho ya uongo.
Moses, the thing that disturbs you is that you have a spirit filled with fear.
Sasa mimi nilidanganya nani mimi?
A false spirit. Then whom did I deceive?
Sijasema hata mtu nenda pale kuna mzigo wako,
I haven't said that go there, there's your luggage there.
alafu akifika na ukosa.
Then when he gets there, he doesn't get it.
Mimi naona uongo ndio huo.
And I thought that was all about lies.
Wewe una roho ya uongo.
But you have a false spirit.
Wewe una roho ya uongo.
You have a false spirit.
Sasa injili ihubiriwe, niseme namwona mzee Munyambo, nikienda kiketi na yeye,
Now the gospel will be preached. And say, I see Mzee Munyambo. When I sit with him,
roho ya uongo haiombewi, omba mwenyewe.
the false spirit cannot be prayed for. You go and pray on your own. Why?
Hai.
What?
Sasa niliomba tayari jamani.
But I already prayed, dear.
Nimeambiwa na missionary mimi.
No, stop by missionary.
Nyinyi mna raha siku hizi sana.
You're very happy these days, you people.
Sana.
Very much so.
Roho ya uongo uombe we mwenyewe.
For a false spirit, go and pray for yourself.
Omba mwenyewe, mimi na roho ya uongo.
Pray for it yourself. You say, I have a false spirit.
Na tena kwa kuwa una roho ya uongo, ukisikia ndugu mmoja afunge mkutano, afungue mkutano, usiombe ukatia watu roho ya uongo yako hiyo.
And again, because of a false spirit, if you hear one brother close the service of prayer, or start the prayer, do not pray to put people your false spirit in them.
Maana watu wakifunga macho hivi, alafu haya ndugu Edi afunge mkutano
Because when people close their eyes like this, and they say, my brother Edith close the service,
na watu wakubali, hawa watu hutawaweza, wamejazwa roho ya uongo na Musa.
and people are very far there. You'll never disable those people anymore because they have been filled with the false spirit by Moses.
Sasa makanisa yale ambayo naweza kafanya nipate ngaa 100, nipate ngaa 1000 nje nisaidie nyumbani ngaa.
Now, those churches which can make me get at least 100 shillings, let me get 1,000 at least to help my house.
Haya, hiyo nyumba hiyo ina mtoto wa missionary ambayo niende ngama kanisa yafaayo nipate kitu cha kufaa.
Okay, that house has a missionary's child, for which I should go to churches that useful to get something useful.
Natumwa Ganze, Ganze huko hata shilingi kuipata ni shida.
I get sent to Ganze, Ganze, where you cannot even get a shilling.
Makanisa humu humu msitu misitu humu.
I'm sent to churches in the bushes.
Nikija na kamuhogo, embe, roho na roho ya uongo.
When I come, I have a piece of cassava, a mango, and they say you have a false spirit.
Mtu mwenye roho ya uongo hawachiwi kanisa kama hili.
What of the false spirit cannot be given a church like this one.
Bokole situmwi, Mutapa situmwi.
I wasn't sent to Bokole. I wasn't sent to another place.
Nikienda nikasiku kamoja tu, wa roho uongo ende hapo.
When I go there, it's only one day. Because of the false spirit, you go there.
Siku moja hiyo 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 watu wengi watapata.
That one day, and many people won't get it.
Lakini nimekubali,
But I agreed.
kafurahia kabisa.
I was very well pleased.
Mimi ni muongo, mimi ni muongo, mimi ni muongo.
I'm a liar. I'm a liar.
Yeah, I'm a liar.
Mimi ni mwongo.
I'm a liar.
Ni kweli mimi ni mwongo.
Surely I'm a liar.
Maana vilivyo na watu mimi sina.
Because what people have is what I don't have.
Kumbe watu wanapata mema ni wa kweli.
Now, people who are getting good things are true people.
Ni wa kweli kwa watu, ni wa kweli kwa Mungu.
They're true people to others. They're true to God.
Mimi sina hiyo kweli.
I don't have that truth.
Na uongo tena walana.
I have this falsehood of a curse.
Mungu hufanya kazi kwa wale wapendao dhambi zao zitajwe.
God works with those who love their sins to be mentioned.
Amen. Kwa kukubali hilo, kukubali hilo, hata leo nakubali hilo, ndio naona Mungu anafanya kazi, si mimi.
Amen. By agreeing with that thing, agreeing with that one, and today I keep on agreeing with that. I see God working, not me.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Hata kila ambacho singepata, Mungu anafanya kazi napata.
Even that thing that I would never get, God works and I get it.
Hata ile baraka ambayo singeiona, Mungu anafanya kazi ninaiona.
Even the blessing I would never see, God works hard enough for me to see it.
Tena ninaishika.
And in fact, I hold it.
Kama ni kuvaa na vaa, kama ni kula na kula, kama ni kunywa na kunywa.
If it's wearing, I wear. If it's eating, I'm eating. If it's drinking, I'm drinking.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Mungu anafanya kazi.
God is working.
Wewe mwenyewe ndio umemzuia.
It's you who has stopped him.
Kama ni kuzaa kuko, lakini mara unapenda, mara upendi.
If it's giving birth, it's there. But sometimes you love, other times you don't love.
Mara unapenda, mara upendi.
Sometimes you love, other times you don't love.
Mara unapenda, mara upendi.
Sometimes you love, other times you don't love.
Kizuizi ni wewe.
You are the hindrance.
Chukua kupenda kuendelea.
Take continual love now.
Kuendelea kupenda.
And go on loving.
Kuendelea kupenda.
Continue loving.
Kuendelea kupenda tu.
Continue loving.
Utamwona Mungu anafanya kazi nyumbani mwako.
You'll see God working in your house.
Na Mungu akifanya kazi, ni nani atazuia?
And if God works, who will stop it then?
Ni nani atapinga?
Who will oppose that?
Ni nani atazuia?
Who will forbid it?
Na Mungu amefanya kazi.
And God has done the work.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu atafanya kazi.
God will work.
Kazi ya mamilioni, ya malaki, ya mamilioni.
The work for millions, for hundreds of thousands, millions.
Utaona Mungu.
You'll see God.
Maana Mungu akifanya kazi jamani, si kazi ndogo.
Because once God does the work here, it's not small work.
Yusufu akapewa kila jina.
Joseph was given every name.
Oh, mwandoto huyo anakuja.
Oh, there's a dreamer coming.
Mwandoto akapenda, akafurahia, akabandikwa mezini na mke wa mtu.
The dreamer. He loved that. He was pleased with it. It was heaped upon him that he committed adultery with somebody's wife.
Kati ya Mungu, kati ya Mungu.
He left it to God. He left it to God.
Mungu akaona anapenda huyu.
God saw that this man was loving.
Mungu akafanya kazi.
God worked.
Misri yote huingii, hutoki bila Yusufu.
The whole Egypt, you don't enter. You don't get out without Joseph.
Mungu amefanya kazi.
God has worked.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hili kuweka mimi sheria, mimi siambiwi hivyo.
This thing, to keep this law that nobody can tell me this thing. No?
Mimi mtu atakayekosana na mimi, basi anieleze maneno ya udhaifu.
If one wants to disagree with me, let him mention weak things against me.
Utakuwa masikini wewe.
You remain very poor.
Mungu fanya kazi hata kama huna kitu.
God works even if you don't have anything.
Huna kitu.
You don't have anything.
Mungu fanya kazi.
God works.
Missionary alipopokea Bwana Yesu
When missionary received the Lord Jesus at Makupa, through the Gospels of Osborne, while I was there, I said, God, if you give me a job, God,
huko Makupa kwa injili ya Osborne, yuko pale akasema, Mungu, Mungu ukinipa kazi nitakutumikia na kila ndururu yangu.
I'll serve you with every 5 cents I get.
Na hii kazi haikuwa na pesa nyingi, lakini kule kupenda, kule kupenda, kule kupenda, Mungu amefanya kazi mpaka saa hii na mama mwanzilishi
And this work didn't have much money, but by loving, just by loving, that loving, God has worked even at this moment with the founder mother.
anafanya kazi.
It's still working.
Si kila mtu.
Not everybody.
Weka humu usipende, tena endelea usipende, tena ukazane usipende, lakini Mungu yeye atafanya kazi na wapendao.
Just stay here without loving and go on staying without loving and insist on not loving. But God will work with those who love.
Weka hivi hivi.
You just stay like that.
Amen.
Amen.
Weka hivi hivi.
Just be like that.
Huwezi kuzuilia Mungu asifanye kazi wewe.
You cannot forbid God from working.
Kaa na chuki zako.
Just stay with your hatred.
Kama unakubali ujinga, kaa na ujinga wako.
If you accept foolishness, stay with your foolishness.
Unakubali kutenda maovu, haya kaa na uovu wako ufe bila wakati wako.
If you want to do what is wicked, go ahead with your wickedness and die before your time.
Lakini Mungu hapendi ufe.
But God doesn't want you to die.
Na Mungu hapendi uwe pumbavu.
God doesn't want you to be foolish.
Anataka utubu, uungame, uache, ukae humu ukipenda.
He wants you to repent and confess and forsake it and stay in here while loving.
Uwe ndugu akupenda.
Become a brother who loves.
Amen.
Amen.
Nikapenda mpaka ule masikini, nikashika gita langu mimi.
I loved even poverty. I held my guitar.
Oh, ingawa masikini moto umewaka. Oh, ingawa sina nguo moto umewaka. Oh, ingawa masikini moto umewaka. Oh, ingawa sina nguo moto umewaka. Oh, ingawa sina mbele na nyuma moto umewaka. Oh, ingawa masikini moto umewaka. Ndi. Nikaliweka.
I kept it.
Missionary akasema, ni nani anaimba humo huyu?
Missionary said, who is singing that song here?
Nikasema ni mimi mzee.
I said, it's me, mzee.
Nikiimba hivyo basi wanasahau.
If I sing something like that, then I forget.
Hata kama nyumbani hakuna kitu, huwa najifariji.
If there's nothing at home, that way I'm consoling myself.
Ingawa masikini, lakini kuna moto unawaka nikusikize.
Even though I'm poor, but there's fire. It's burning for me to listen to you.
Mimi sitaki uimbe hivi, maana mimi naona huo wimbo na kufanya udidimie kabisa.
I don't want you to sing the song because I see that song will make you sink much deeper.
Oh, nikauacha, nikafurahia missionary asemayo
I see. I left it. I was pleased. Whatever missionary says, whatever he says, and even tomorrow.
hata kesho. Amen.
Amen.
Kuna matokeo ndugu zangu.
The results, my dear brethren.
Na yule mama anaambiwa, na wewe utaacha huku kunywa pombe kwako,
Now this lady was told, now you are drinking liquor.
utaacha kulewa mpaka lini?
For how long will you continue drinking?
Akasema akapenda
She said, what? She loved.
hakukwazika.
She loved. She was not offended.
Akasema hata si hivyo, mimi nimemimina moyo wangu kwa Bwana.
She said, what? No, no. It's not the thing. What I have is that I've poured my heart to the Lord.
Oh, kumbe hata si hivyo.
I see. So that's not the case.
Basi Mungu akupa haja ya moyo.
Then God, may God give you the desire of your heart.
Hilo tu.
Just that.
Mwana mbu,
She got a child.
wewe mtoto wako haumbiki tumboni kwa nini?
Why isn't the child created in your stomach then?
Lolote lile, maana hupendi kutajwa.
And whatever it may be. Because you don't want to be mentioned.
Hupendi.
You don't want.
Mungu akapenda ulimwengu, akatoa mwanawe.
God loved the whole world. He gave out his son.
Amemtoa mwanawe.
He gave out his son.
Sasa kuna mahubiri yanatajwa kuhusu huyo mwana.
Now there are preachings which mention that child.
Na Yesu anasema wale adui zangu
And Jesus says, those enemies of mine
wasiotaka ni watawale, wewe leteni hapa nichinje mwenyewe.
who don't want me to rule over them, bring them in front here to be slayed.
Tutaka kutawalwa ni huku huku.
This is how it is to be ruled.
Hutaki kuelezwa neno kinyume chako.
You don't want to be informed anything against your wish.
Mimi nilikubali hayo ya kinyume yote yatajwe juu yangu.
I agreed to have all those things mentioned against me.
Ndivyo nilivyo.
That's how I am.
Nyumbani hata uji wenyewe huwezi wa mtoto.
When you cannot bring porridge at home for the child, that's how it is.
Ndivyo nilivyo.
That's how I am.
Hata ndururu huna, ndivyo nilivyo.
We don't have any five hands. That's how I am.
Hata pa kulala ni shida, ndivyo nilivyo.
If it's a problem, a place to sleep is a problem. That's how I am.
Ndio Samson akanambia saa 6 kama hii
That's what Samson told me at 12 noon, like this time.
uko gorofani.
Up in a story house,
Mwenyewe naosha mikono ni ile.
when I was washing my hands to eat, he had bought very nice meat indeed.
Ulikuwa umenunua nyama nzuri sana, mboga, ng'ombe
Real good cut, good, big, good beef.
na ugali. Pana watoto wamekuja.
And there was maize meal there. Children, the wife had come and children had come.
Naambia ndugu, kuna nini ndugu?
He told me, brother, what's wrong with you, brother?
Unajua imeandikwa usikwaze.
You know, it's written down here that don't offend.
Sasa nimekwaza nani jamani?
Then whom have I offended, dear?
Na mimi nimekuja lunch mchana.
But I came for lunch this afternoon.
Nisikize, imeandikwa usikwaze.
Oh no, listen to me. It's been written here, don't offend.
Ukija hapa kwangu malize nga mwezi mmoja ndio uje.
When you come to my place, finish at least 1 month before you come here.
Lakini si kila saa 6 uko hapa.
Or don't come every 12 noon.
Hii ni kikwazo ndugu.
It's an offense, brother.
Unajua hapo Mombasa ni gharama kubwa sana.
Do you know it's great cost living in Mombasa?
Mimi mtu mmoja tu.
As just me, the one man.
Katumbo kangu nipate kasima niteremuke je Mariakani.
My stomach to get food, then I go down to Mariakani.
Mama Mbula amenikaribisha.
Mama Mbula had welcomed me.
Mama naambia usimusikize huyo, huyo usimusikize.
But the lady said, don't listen to that man, don't listen to him.
Nikaendelea kula, nikaendelea kula, nikiteremuka gorofani
I went on eating. I went on eating. When I went down from the story house,
Nikakubali hili neno kwamba wewe kama huna kitu halafu umeambiwa neno kama hili unakasirika.
I agree with this one, that if you don't have anything, and then be told such thing, then you grow angry.
Sasa unaongeza dhambi tena, maana hasira ni dhambi.
Now then, increasing the sin again, because anger is sin.
Teremuka useme ni haki yangu mimi kuambiwa neno kama hilo, maana huyo mtu akukosea ni kweli, ni kweli.
Go down and say, it's my right for me to be told such a thing. That man didn't transgress. It's very true, very true indeed.
Ile kukubali na kutii kama ni kweli.
If you agree and obey that is true,
Leo nina mahindi mengi, maana chocha sema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi,
today I have lots of maize. Because the book says if you agree and obey, you'll eat the good of the land.
na kula mema si ya mbinguni, ni ya nchi.
I am eating things, good things, not of heaven, but of this end.
Ukiona unakula mabaya, jamani, kubali kuwa pumbavu, si mjinga, pumbavu.
Fine, we're eating bad things. Agree to be foolish, not ignorant, but foolish on this earth here.
Hapa dunia umukosa ndivyo, maana mimi naitwa mtu, mimi si Mungu, mimi ni mtu, mimi ni mtu, ni mkosa.
You're a transgressor. You say yes. Because I'm called a human being. I'm not God, I'm a human being. I'm a transgressor always.
Sasa mnisemee makosa yangu.
So forgive my transgressions.
Dhambi zasemewa na Mungu, lakini makosa ni watu watanisema.
The sin is forgiven by God, but transgressions are forgiven by people.
Haya, hawa watu tena wakikusemee
Okay, for these people to forgive you,
wanaanza kukubariki, hata kukuombea watakuombea,
they'll start blessing you. They'll even pray for you.
hata atakupata mashamba.
Because they'll give you even farms.
Amen.
Amen.
Je, tukirudi pale ndugu zangu,
Now then, when you go back there, my brethren,
hii Jumapili nawaomba
I ask you this Sunday, you
usiwe muovu kupita kiasi,
should not be exceedingly wicked.
na
And
kuombea hili neno.
let's pray for this thing.
Mungu anajua kesho yetu, jioni yetu.
God knows our future, knows about our evening.
Mhubiri 7:17.
Ecclesiastes 7:17.
Usiwe mwovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked, neither be thou foolish. Why shouldest thou die before thy time?
Giriama moja alichukua mke wa mtu,
One Giriama took somebody's wife,
wakidanganya wanaenda makaani.
deceiving her that they're going to fetch charcoal.
Yule bwana anafanya Mombasa,
That man was working in Mombasa.
akaambiwa basi huyu mkeo huyu uchukuliwa na lori hapa.
He was told, your wife is taken off in a lorry from here.
Huyu kijana amenunuliwa lori na babake, jamani,
And the man had a lorry bought for him by his father to help him
limsaidie kuchukua makaa akija kiuza.
to transport charcoal and sell it.
Akichukua mke wa mtu,
But he took somebody's wife.
wiki nzima yuko naye huko.
He would stay with her for a full week there.
Mume akaambiwa basi si makaa,
The husband was told, no, it's not charcoal.
huyu mtu amekunyang'anya mke.
This man has taken away your wife.
Jamaa akanoa kisu vizuri sana.
That man sharpened his knife very well indeed.
Du, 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 du.
Okay, he was in his lorry. Yeah?
Ndiye huyu kweli na mke wangu.
Here is the man with my wife.
Mke kushuka
When the wife alighted from the lorry,
na mume huko anashuka, akakutana na bwana mwenyewe,
and the man was also getting down, he met with the husband himself.
matumbo yote hapo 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 hapo,
He put down all the intestine outside there.
utafata mke wangu tena.
Then you won't follow my wife again.
Baba alilia sana.
The father cried very much.
Sasa mwanangu, hata kama ungetaka mwingine singekuoza mimi.
Not my son. Even if you wanted another one, I would have solemnized you with that wife.
Singekuoza mwanangu.
Now, wouldn't I give you a wife again?
Na ungetaka mwingine, kijana mdogo.
Even if you wanted another one, a very small young man, yeah?
Uovu sasa, huo ni uovu kupita kiasi, kuchezea mtoto wa mtu, hata ndururu utoi, hata chochote utoi, unachezea tu mke wa mtu, mali ya mtu, nyumba ya mtu,
Now, that's wickedness. Exceedingly. Playing about somebody's child. Even you don't give him 5 cents. You don't give out anything. Just playing with him. Somebody's wife. Somebody's wealth. Somebody's house.
kuhuzunisha watu, kusikitisha watu.
Making people sorrowful and sad also.
Hata pengine wewe hutendi, lakini mbona watembea na watu kama hao?
Maybe you don't do it. But then, what do you mean with such people?
Ndio marafiki zako.
Are they your friends?
Basi wanaweza wakapona ukashikwa wewe.
Then they can escape, but you can be arrested for that.
Ukashikwa wewe, huna hatia na mtu.
It's you who will be arrested. You are guiltless against anyone.
Hata sasa unaonekana, na huyu alienda kufanya nini huko?
But they'll say, what did this man go there for?
Kuna mahala hapa panaitwa Madhambini hapo.
There's a place called Madhambini down there.
Hapo chini kwenye maporomoko hapo.
Down there. Where there's a big valley there.
Unakuta uongofu huko wanavuta bangi.
You find several people there smoking opium.
Wakisema huko ni matembezi, lakini si ni watu wa Tabora.
When they say, we've just come visiting around here, but we belong to Tabora.
Wakija humu macho hata ni moto wenyewe.
When they come here, the eyes are as red as red fire. What?
Na huyo mtu tena yuko humu anatafuta mchumba humu.
And the person, and is in here wanting engagement.
Na wewe nao uchumbiwa, usiangalie hayo macho kwanza.
And you who is being engaged, why don't you look at the eyes first?
Mpumbavu na mpumbavu tunawafunga ndoa.
A foolish and a foolish one, we solemnize them in marriage here.
Tena wanaimba Mungu ama mwanzilishi.
And they sing, saying, God of the founder mother.
Kesho fujo iliyo huko manyumbani hata unashangaa inatoka vipi.
Tomorrow, the trouble at home will be worse than that of a funeral.
Kumbe tumefunga ndoa watu pumbavu.
And it was solemnized fools.
Ukitubu hilo, rafiki zako ni akina nani?
If you repent that thing, who your friends are, do away with them.
Achana nao. Jizoeze tu kuachana nao, kesho hawakuoni, kesho hawakuoni, kesho hawakuoni.
Just practice living them that they don't see you tomorrow, they don't see you tomorrow again.
Wanakupigia simu, siku hizi vipi bwana?
They'll call your phone, what's wrong today?
Watembea uko wapi, uko wapi bwana?
Where do you go around? Where are you these days?
Mwambia niko tu.
You say, I'm just around.
Ukinitaka njoo kanisani.
If you want me, come to church.
Tutakuja kuwaombea huko.
They'll come here and shall pray for them.
Kwa hivyo kuna maisha hatari.
Therefore, there's a dangerous type of life.
Kwa nini uondoke dunia na ukose mema?
Then why should you leave this earth and you miss good things?
Huu ni wakati wako wa mema, we upate.
This is your time for good things, but you don't get them.
Ni wakati wako upate hiki na hiki, we upate.
It's your time to get this and that, but you don't get it.
Mungu anaangalia toka juu juu, huyo ni mpumbavu, simpi.
But he's looking at you from above. He says, that man is foolish. I won't give him.
Mwacheni hivyo hivyo mpaka atakapokuwa mtu na akili zake, akiwa atakubali kutubu, atakubali kuacha njia ya upumbavu,
Leave him just like that until he becomes one with some good understanding. If he'll agree to repent, if he agrees to live the way of foolishness, and God will be your God.
Mungu atakuwa Mungu wako tena sana.
Very much so.
Yule kijana mmoja juzi anaonekana kule
That young man the other who was sitting there
amevua nguo zote,
was completely naked, undressed, very naked.
yuko kama mnyama.
He was like a brute.
Hii si ndugu ambaye anafanya kazi kanisani.
But this the brother works in the church, isn't he?
Akikuona ameinama tayari
When he sees you, he bows at you straight away.
na leo yuko hivi hivi.
And today it's just like that.
Mtu wa wazimu hataki kuchokozwa.
A mad person doesn't want to be provoked.
Mtu wa kifafa hataki kuchokozwa.
Anyone with epilepsy does not want to be provoked.
Ukikaa nao kaeni kwa upendo kama ndugu.
If you stay with them, stay with them with love like brethren.
Na ukaoa huyo au ukaolewa na huyo, ujue
And if you marry that one, if you marry to that one, you should know.
nyinyi washikia kiuno kabisa. Wewe
You hold them there with the waist to say, now look here.
niliyokusemea mbona juzi.
I said this to you, but what did you do this and that the other day?
Mwangalie huyo mtu aliugua nini?
Look at that man, what did he suffer from? He doesn't want
Hapendi neno kurudiwa rudiwa.
to be rebuked here and now.
Akachemuka na kuua huyo.
If this one starts boiling, he'll kill you.
Ni mtu wa kutulizwa, kutulizwa, kutulizwa.
It's a man to be consoled and comforted.
Ni kama mtu wa pressure.
It's like a pressured person.
Ni mtu wa kutulizwa mpaka yeye mwenyewe akate shauri, akumbuke dhambi zake, laana zake, hata apatwe na haya, atapona, atakuwa mtu wa kawaida.
It's a person to be comforted until he decides to remember his sins, his curses, for these things to come upon him, he'll be healed.
Ndugu zanguni,
He'll become a very ordinary person, my dear brethren.
mjue kuishi na watu.
We should know how to live with people.
Kwa hivyo Mungu anatuonya upumbavu huwa mtu na usiwe mwovu kupita kiasi.
Therefore, God is warning us, foolishness kills somebody, and don't be wicked exceedingly.
Ikiwa jana ulifanya, juzi ukafanya, na unaendelea kufanya, onyo kutoka juu, jamani, usiwe muovu kupita kiasi.
If you did it yesterday, and you did it the other day, and going on doing it, the warning from above, or don't be exceedingly wicked.
Waache wanaopita kiasi, utawasikia.
All those exceeding people, you just hear them.
Usiwe muovu kupita kiasi.
Don't be exceedingly wicked.
Mungu akikutuma mtolee, usiwe mgumu mpaka ukapita kiasi cha ugumu.
If God sends you, give out from me. Don't be mean to the point of being exceedingly mean.
Utakufa usiache ziliwe na wengine.
You'll dare leave the money to be eaten by some other people.
Mungu anakuambia nitolee, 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 zaka kamili, sadaka kamili.
What is telling you, give me up, give out for me. Give it for me. Full tithe, full alms, and become mean until you pass what is ordinary.
Unakuwa mgumu hata upite kawaida, huponi, huponi ndugu zangu.
You won't be healed. You won't escape either, brother.
Unafika wakati hata usikii sauti ya Mungu.
There will come a time when you won't hear the voice of God anymore.
Hayo dada na ndugu amepita kiasi huko.
Or this brother and sister now have exceeded the limit.
Mungu anakuacha usumbuke huko,
God will leave you, then you will suffer.
lakini ukipenda, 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 ukihubiriwa dhambi unapenda, ukihubiriwa kubariki kanisa unapenda.
But if you love, if you love, if you love, to preach about sin, you love it. If blessing the church, bless to you, preach to you, you love it.
Mungu atafanya kazi pamoja na nyinyi nyote.
God will surely work together with all of you.
Tusimame ndugu zangu.
Let's start up, my dear brethren.
Mungu atafanya kazi,
God will work.
atafanya kazi. Mungu mwanzilishi pamoja na nyinyi.
God of the founder will work with you.
Tena utaona miujiza ya baraka zako, hata kama una madeni kutoka Jumapili ya leo.
And you see the miracles of your blessings. Even if for many days, yep. From the Sunday of today, God inside the founder, brother,
Mungu aliye ndani ya mwanzilishi atafungua milango yenu,
will open all your doors.
maana Mungu anasema atafanya kazi.
Because God says he will work.
Kila pagumu patakwenda kwa jina la Yesu.
Every hard place will go in the name of Jesus.
Yale magumu yatakwenda kwa jina la Bwana Yesu.
Or whatever hard things there are, they will go in the name of the Lord Jesus.
Oh, yale yasiyofunguka atafunguka kwa jina la Bwana Yesu.
And those which cannot be released will be released in the name of the Lord Jesus.
Maana Mungu atafanya kazi, ndugu zanguni.
Because God will work, my brethren.
Tutamusihi Bwana vile vizuizi vyote
We shall beseech the Lord all those hindrances
vya maovu kupita kiasi na ujinga.
of exceeding wickedness and foolishness.
Mungu atusemee ndugu zangu.
May God forgive us, my dear brethren.
Tumuombe Bwana Yesu, tumsihi Bwana Yesu, damu ya Bwana Yesu.
Let's pray the Lord Jesus. Let's beseech the Lord Jesus. The blood of the Lord Jesus.
Anasema tukishirikiana sisi kwa sisi, damu yake itasafisha dhambi yote, itasafisha mapigo yote.
He says if we come together, one with another, his blood will cleanse all the sin. It will cleanse all the calamities.
Hebu tumuombe Bwana Yesu.
Let's now pray the Lord Jesus.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Oh, hallelujah.
Hapa Samburu mlikuwa mkiona ndugu zangu.
You to see these things at Samburu, my brethren.
Hapa hapa.
Right here.
Watu wanaletwa na matatu.
People who are brought in matatus.
Nini?
What's this?
Hapo wamefumaniwa wakizini hawa.
Okay, this one has been caught in the act of committing adultery.
Haya, wamepambana vile vile.
Okay, they have remained just like that.
Mume akitaka kutoka hatoki.
When the man wants to get out, it's impossible.
Naambiwa kumeingia watu hapa na wako humu wana nini hawa?
Oh, I'm told people have gone in here and they say, what's wrong with them?
Wako vile vile na harusi yao.
They're just like that with their wedding.
Hawa wanatoa pa pick up hapa.
Okay, they're putting a pickup here.
Hao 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 hao.
And they're driven out.
Wanatoka huko Samburu kwa kina Mashudi huko
They come from Samburu, Mashudi's home,
mpaka hapa.
up at the hospital there.
Watu tu, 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 tu.
People come running.
Ah!
What?
Wamepita kiasi hawa watu.
And they've exceeded then.
Kwa hivyo unaweza kuendelea, uendelee, uendelee, uendelee.
Therefore can go on and go on and go on, go on.
Watu wasema, walianza kitambo, hata si leo.
And you say, what? They started a long time ago. It's not only today.
Si leo.
It's not only today.
Wameanza kitambo, hata si leo.
They started a long time ago. It's not only today.
Anachezea mke wa mtu.
They're playing around with somebody's wife.
Watu wanasikia uchungu na haya yanayofanyika jamani.
People feel very bitter with the things which are happening.
Hii nini?
They say, dear, what's this?
Anacheza cheza kwa nini huyu?
Why does this one hear at all?
Mungu mwenyewe anatimiza hilo neno.
God himself will fulfill that word.
Anatimiza hilo neno.
He'll fulfill that word.
Unakuja kufumaniwa wewe.
You'll be caught in the act.
Utolewe mbio huyo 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 huyo.
And then you're chased away the place.
Ukitoka huku wengine wako huko, ukipita na nyuma huko wengine huyo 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 huyo, na kunwe na kunwe na kunwe na kunwe.
When you get out there, others are there. When you go back there, they're there. They chase you. They say, let him be beaten.
Utafanya nini? Kila mtu anasema ukunwe tu,
What will you do? Everybody says you should be beaten.
hakuna kukusemea.
There's nobody to forgive you.
Abumulwe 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 mulwe.
You'll be beaten very soon.
Wataka hutaki, kuna wimbo wa kuvumulwa.
Whether you like it or not, there's this song being beaten.
Wa.
Yep.
Pale Mwembe Tayari mtu asema bebo, nataka kumuona, nataka kumuona.
At Mwembe Tayari, I want to see him. I want to see him. Oh dear, oh dear, oh dear.
Jamani, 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 mtoto wa watu huyu, kumbe ana jiwe bwana, anafanya kama nakuhurumia, hata uone unahurumiwa.
This child here. And yet he has a stone. He pretends to be sympathizing with you and find he's sympathizing with you.
Ndengwe hiyo pua
Then he hits at the nose directly.
tena, leteni tairi.
And they say, bring a tire now.
Huyo huyo uvalishwe shingoni.
The same man, then just put on your neck.
Ni wakati umefika, ulianza kitambo, sasa wakati umefika.
At the time which has come up, you started a long time ago. Now time has come.
Wakati unafika jamani, upende usipende, umwana wa nani, umsichana wa nani, umume wa nani, umuke wa nani, siku imefika, imefika.
The time comes, my dear. Whether you like it or not, whosever child you are, whosever daughter you may be, whosever husband you are, whosever wife you are, a day has come and set come.
Unaabudu wapi?
Wherever you worship, wherever you don't worship, it's just a day that has come up.
Huabudu wapi? Siku imefika, imefika. Usipite kiasi, ukipita kiasi siku inafika.
Don't exceed. If you exceed,
Tuinamishe vichwa vyetu.
it's the bow our heads.
Mzee Mwaingo atufungie ibada.
My will service with us, for us with prayer.
Sante Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi, kwa huruma zako Baba, umetuelimisha, umetufundisha siku ya leo, maana umeona upumbavu ulivyojaa, upumbavu ulivyokithiri katika maisha yetu. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa kumtumia mtumishi wako kulielimisha kanisa lako, kulifundisha kanisa lako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ufunuo, hekima uliompa mtumishi wako na kwa ufasaha ambao wameunena mchana wa leo. Baba, tuwajalie, Baba, tupe kukubali na kutii ili tukaweze kula yale mema ya nchi, maana pasipo kukubali ule upumbavu hautatutoka. Asante Baba kumwajalia mtumishi wako, kumpa bidii mtumishi wako kunena kwa ajili yetu. Amenena kwa bidii Baba, asante. Hivi sasa kanisa lako linafumukana Baba, jalia mwanzilishi wako, kampe uzima zaidi, afya tele na maisha marefu, maana kwa yeye ndiyo maana tunapata na kuyaona haya. Baba, zidishia mtumishi wako ufunuo zaidi, elimu zaidi, hekima zaidi Baba, aweze kula na kunywa kutoka kwake, maana kwa yeye ndipo sababu tunasikia maneno haya. Asante kututimizia, asante kutuajalia, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante. Asante sana.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu, tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema mbele yenu.
Ndiyo dawa nzuri ya